Habari zenu, kwa majina ni Daniel Kipchirchir. Sign name yangu ni hiyo. Jina la mtoto Mercy Chepng'eno. Kabla ya mtoto aweze kuzaliwa mwezi wa 9, mke wangu aliweza kuja hapa hospitalini, hospitali ya serikali, na aliweza kuzaliwa akiwa mdogo, na nikaweza kuelezea mke wangu kwamba mtoto anahitaji kushughulikiwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa napenda mtoto wangu sana, na mke wangu alifanya hivyo tu vile ambavyo niweza kumuelezea. Wakati ambapo mimi nilienda kazini, mke wangu alikuwa anashughulikia mtoto, na wakati mtoto alikuwa na mashida, mke alikuwa anaweza kuuliza na kuweza kuulizia. Lakini wakati ambapo alikuwa anaweza kuongea kwa message, watu wengine hawakuwa wanaweza kumjibu. So alikuwa anashangaa, akaona pengine ni vizuri kubadilisha hospitali nyingine, na akaweza kueleza afadhali aende katika hospitali ya serikali, na akaweza kuomba Mungu kwamba aweze kumsaidia ili mtoto aweze kuendelea vizuri. Wakati siku moja kulikuwa na mama ambaye alikuwa anashughulikia mtoto ambaye alikuwa anaitwa Mercy pale Bomet, na akawa akisaidia bibi yake kuweza kuangalia mtoto. Wakati ambapo mtoto alikuwa mgonjwa, walikuwa wanaweza kumwambia anahitaji kumpea chakula. Wakati siku moja mtoto akaweza kuwa vizuri na akaweza kurejea nyumbani Nakuru. Akaweza kuendelea kumshughulikia, hakukuwa na tatizo lolote. Kabla ya Christmas 25 akaweza kutuma mvulana mmoja ambaye ni rafiki yake pale Nairobi ambaye anaitwa Dennis. Akaweza kumpigia na akaweza kumuelezea kwa sababu shida ya mtoto haitaki watu wengine waweze kuweza kumguza kwa sababu alizaliwa akiwa premature. Na wakati ambapo aliweza kuzungumza na wazazi pale Bomet, na mke wake na mtoto akaweza kwenda pale kushughulikiwa na mama yake. Wakati alikuwa anazungumza na mke wake, akaweza kuona mtoto anazidi kulia, so akaweza kumuuliza watafanya nini. So akamwambia mke wake afadhali arudi hapa Nakuru wakuje naye pamoja hospitalini. Akaweza kuambia baba yake, na baba akapanga kwamba Jumapili waweze kuja pamoja na mke wake. Alikuwa watoke kule Bomet, lakini kabla ya kuweza kusafiri mtoto wake alianza kutapika. Na pia kwa matatu ambao walikuwa wanatumia ilikuwa na sauti kubwa sana. So wakati ambapo alifika nyumbani, mke alizidi kuendelea kuangalia mtoto. Na wakati mtoto alifika nyumbani, mtoto akawa mgonjwa. Wakakuja hapa hospitalini. Wakafikiria kwamba pengine kwa sababu hospitali ya serikali itawasaidia kuweza kuangalia mtoto wao. Na akaweza kuelezea tatizo la mtoto. Na kulikuwa na daktari mmoja ambaye alikuwa anawasaidia sana hapa hospitalini, ambaye alikuwa Muhindi, ambaye alikuwa anaangalia mtoto kila wakati, kila wakati. Wakati ambapo anaelezea yule daktari Muhindi alikuwa anakuja, lakini wakielezea madaktari wengine hawako wanashughulika. Lakini huyo daktari Muhindi alikuwa anakuja na kuweza kuelezea mama na kuweza kumuuliza maswali kuhusiana na hali ya mtoto na anaweza kuwajibu. Wakati ambapo mtoto alitapika kidogo, then akakuwa wakarudi nyumbani. Siku ambayo ilifuata, mtoto tena akaanza kufura tumbo na tumbo ikawa ngumu sana. Alipomwangalia akashangaa, tatizo linaweza kuwa lipi? Akasema pengine tuweze kurudi hospitali.
Na wakaweza kuenda hospitali ambayo iko Freria inaitwa Alfield. Na yule daktari ambaye alikuwa mahali pale akaweza kuona ya tatizo ni kubwa, akamwambia waweze kurudi Jumapili wakati wa saa 10 ama saa 11 hapo. Wakati ambapo hospitali walimwambia kwamba tatizo la mtoto ni kubwa kwa sababu tumbo ilikuwa inafura na alikuwa na tatizo pia kwa ajili ya kupumua. Na kwa hivyo akachukua mke wake akaweza kumwambia aweze kuwa na subira kidogo, akaweza kuomba kwa ajili ya mtoto na akaweza kuangalia kwamba mtoto alikuwa na tatizo kwenye sehemu yake ya siri, na wakashindwa ni nini ambacho kimeweza kutokea. Kwa hivyo wakakuja hospitalini, mama na mtoto wakaweza kulazwa. Nikaweza kueleza mke wangu kwamba mimi naweza kwenda nyumbani kwa sababu ilikuwa wakati wa usiku na pengine naweza kosa matatu ya kuweza kunipeleka nyumbani. Kwa hivyo nitaenda niharakishe niweze kurudi nyumbani. Wakati ambapo alifika nyumbani, aliweza kupoteza simu yake. So kwa hivyo hakuwa na simu. Kwa hivyo baadaye wakati wa jioni akaenda,
Oya, ingia kiasi. Ingia tena. Ingia tena kiasi. Hapo.
mke wake aliweza kumpigia simu na akaweza kuona mke wake anaweza kulia. Akaweza kumuuliza shida ni gani. Akamuuliza mtoto ako na wakati mgumu sana kuweza kupumua. Akaweza kuuliza wale ambao ni wasaidizi hospitalini, wakawa wakimwambia tu asubiri asubiri. Baadaye sijui nini kilichofanyika, lakini baadaye ikafanyika kwamba mtoto akaweza kufa. Wakati ambao akaweza kupiga simu kanisani na akaweza kueleza kwamba hajui ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hivyo kanisa likaweza kumsaidia kuweza kumleta hospitalini. Babake akaweza kumpigia na kuweza kumuuliza mipango ya mazishi, lakini baba akasema nini kwamba anataka waweze kufanya mazishi haraka hiyo siku, lakini yeye hakuweza kukubaliana na jambo hilo. Akasema ngoja kwanza ya niweze kupanga mimi pamoja na mke wangu. Wakapanga. Siku ya Tuesday akakuja hapa, akakuwa jua kwamba mambo na mtoto ilikuwa sawa. Alitaka kuweza kushughulikia makaratasi, kuweza kulipa ili mwili uweze kutolewa na kuwa tayari. Wakati alikuja jana siku ya Thursday kwa ajili ya kuchukua mwili, wakati waliitisha, walishughulika, wakaitisha, wakaambiwa kwamba mtoto alikuwa amewekwa kwa freezer, alikuwa amekauka sana. Kwa hivyo wasubiri kwamba aweze kuweza kutoka kwa baridi ili aweze kuvalishwa nguo. Baadaye tena akarudi. Kuna mwanadada mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi pale, na watu wengine wakimwangalia tu wanamdharau tu, so akawa akaona kama wanamfanyia mzaha, anaangalia pengine ni viziwi tu, kwa hivyo wanawadunisha. Kwa sababu wakati ambapo alikuja na akaweza kulipa kila kitu, ilikuwa sawa, lakini wakati huu anaitisha mwili ilikuwa ni shida tu. Akiuliza mwili uko wapi wa mtoto, wengine wanaingia huko ndani wanajifanya tu wako na shughuli, lakini hawawezi kumuelezea vizuri, na hivyo alikuwa anajihisi vibaya sana. Kwa hivyo alikuwa anasema pengine hawa watu wanahitaji kufukuzwa, kama wanalegea kazini wanahitaji wafukuzwe. Na nashukuru sana MCA kwa ajili ya kuja hapa na kuweza kumsaidia. Mungu aweze kuwabariki.
Jina ya mama?
Sharon. Sharon Saidi.
Sawa sawa. So I think ama huyu ataongea kwa niaba ya
Ngoja tu, ngoja tu, ngoja tu. Songa tu kwanza. Nani? Songa tu nyuma kiasi.
Nimemwambia.
Haki ya kupata mtoto wake.
Nani ako na hii?
Na huyu si utamtranslatea? Haya.
Ikuje hivi. Mimi ndio
So utamuelezea kwa kifupi tu.
Kwa kifupi madam.
Angalia mbele.
Nimemweleza.
Hebu ingia kiasi.
Jina langu ni Sharon, sorry, pole pole. Sharon Saidi. My son name ni hiyo ametuonyesha hiyo. Jana tukakuwa nyumbani tukajipanga, tukijua tunakuja pamoja na mchungaji, watu wote wakajipanga, kila kitu ikakuwa sawa. Tukakuja vizuri, kila kitu tukakunja nguo za mtoto vile ambavyo tulikuwa tumeairifiwa tufanye. Nikakuwa tayari, nikaweza kasahihi kwa kila karatasi ambao walinihitaji kuweka. Malipo yote ikafanywa, alafu tukaambiwa tungoje nje. Tukangoje nje. Ai, tukarudi ndani, nikamuuliza kwa nini mnapoteza muda? Tunataka kujipanga, tunasafiri mbali. Wazazi wetu wanatungoja, wamejipanga kule Bomet, kila kitu imetayarishwa, chakula kimepikwa, kaburi imechimbwa. Nikawauliza tena ule mama ambaye alikuwa anafanya kazi, ni nini unakuwa mzembe kwa kazi ama unafikiria tu kukula, unaenda kukula na hutaki kufanya kazi? Tena nikarudi kwake nikamwambia jaribu tu kufanya haraka tafadhali. Yeye wanatoka wanafunga milango, wanatufungia nje, wakatuacha hapo. Tena nikarudi kwake nikamuuliza, tafadhali tu tusaidie, haki kila kitu tumetayarisha, tusaidie tu tuchukue mwili tuweze kwenda kuzika, kila kitu iishe. Hiyo tu.
Wito wake kwa
Wangependa mumsaidie ama asaidiwe kuweza kumaliza hii shida, wajaribu kusuluhisha. Serikali jaribu kuingilia, MCA jaribu kuingililia. Labda kuna corruption ambayo inaendelea mahali pale, wenyewe wamehusika labda na corruption. Awaonye, wawache hiyo mambo ya ufisadi. Labda uzembe ndio imewazidi, hawafanyi kazi vizuri, so wanapaswa kuelezewa na waonywe. Labda wana mchezo mwingi ambao wanataka, lakini mi ninataka waonywe, shida hiyo iweze kuisha na wakuwe serious na kazi. Kuanzia saa hizi waanze kuwa serious na kazi.
Mtoto yao.
Wanataka itafutwe hiyo mwili ipatikane, alafu sasa ndio waende wazike. Kama ni leo, kama inawezekana ipatikane leo, kwa sababu ni kama kuna labda kitu wanataka ama pesa, ufisadi inaendelea, kwa sababu wanaona viziwi ni watu wajinga sana, ndio wanawazoea hivyo, wanawafanyia hivyo. Lakini mimi kama kiziwi, jamani, nimechoka kuwakuta tena na tena tena na tena nikijaribu kuwasaidia. Tafadhali mtusaidie. Jana ilifanyika hivyo, tutaka shida ishe, lakini ikajiongeza. Kukawa na shida nyingi, tukajaribu kuleta mpaka polisi walikuwa pale. Sasa tena inafanyika, hatutaki hivyo. Wanataka tu haki ya mtoto wao.
Asante.
Asante.
Saimo, tuongea na wewe kwa kifupi.
Kwa kifupi tu.
Kuwe brief. Just be brief.
Okay.
Anza kwa majina.
Angalia huko.
Kwa my nomenclature is Odhiambo Uma Sampesa, the last name significance of intelligence and wealth. Mimi ndo nawakilisha walemavu upande wa Menengai East and wazazi ambao wamehusika Kwa hii kesi ni they are part of my members. Actually, they are the most committed members, and I would actually wish, or rather try to address this matter, because it requires the attention that it deserves. Later, let not the medical administrator treat it with the laxity that is currently ongoing. Kwa sababu vile nilishuhudia pale is they're taking advantage. The person with disability are people who are compromised in almost all aspects. How about if it's not for the support ya kanisa, the Grace Baptist Church, which I highly appreciate, and the support of the area MCA, most likely we wouldn't get to this point. Lakini tumeona kwa sababu getting a sign language interpreter, these people have sacrificed their work, their duties just to address them, because getting a sign language interpreter per day is around 1500 just to hire one. If it's not for the church coming in, most likely how watu wangeweza kupata it's a, then how do you expect, or rather how do you anticipate the parents of the deceased to address this matter? Yet you know clearly they don't have the ability to listen, to hear and actually speak eloquently like me. Sasa ningependa tuweze kushirikiana na hii ambayo kuhusu mwili kupotea. I believe strong the administrator wanajua mahali mwili iko, kwa sababu they have been giving us versions after version. They keep changing the script. Why change the script? It is until then I came in and introduced myself, revealed my identity as a representative of persons with disability and an advocate for minority groups of Kenya. So I believe this is a governance somnambulism, and the pedagogy that they are taking is just to buy time, kwa sababu how do you tell us at the morgue that mtoto, that actually hii kesi ya mtoto kwenda missing haijaionekana? Then again the medical superintendent is telling us this is something they are used to, so itapatikana aje? So I want to believe it's an inside thing, and I want to crap the idea of the DCIA telling us that it might take some, actually several days or even weeks for them to get to the bottom of it. We don't want this. These people need to address this matter as soon as possible. Mwili ipatikane, because we know PGH is not that big. Moi Referral Hospital ni kubwa sana, lakini kesi kama hii haijafanyika. Mbona just a level 6 hospital like this one, a referral hospital, mtuambie mwili imeenda missing? It's not missing. The morgue attendant, rather the morgue in charge and the medical superintendent, they work hand in hand, they collaborate so that they help us put her halt in all these aspects. Otherwise, for me, I'm so much disappointed, and I condole with the family of my members, Dennis and Sharon. We are in this together. I'm going to follow to the letter as the representative, and through the being privileged in the capacity of representative, are going to get even the other advocate and human rights activists to get into this matter, because this we are playing with our minds. These are mature people, and in as much as their disability doesn't make them less of a human being, they're still human beings just like any other. New, how do you call it? Just the ability to hear and talk ndio hawana, but any other reason, they just any other aspects are like any other person. So let us not limit them, let us not belittle them in any aspects.
Thank you.
Thanks very much for this matter.